Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, karibu tena. Tunaendelea na uchambuzi wetu masuala mbalimbali yanayohusu soka la ndani pamoja na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kumekuwa kwa siku mbili hizi kumekuwa kuna mjadala wa takwimu ambazo zimetolewa na shirikisho hili la kimataifa la mpira ambalo linadili sana na mambo ya historia pamoja na statistics, kwa maana International Football Federation of Historic and Statistics, ambao lilikuwa lilianzishwa kule Ujerumani, ni la muda mrefu kidogo, lina miaka karibu 40 sasa, lakini sasa hizi liko na makao yake makuu kule Belgrade Uswizi. Yeah. Of course hili ni shirikisho tu ni ambalo ni linafanya kazi zake za kitakwimu pamoja na historia za michezo mbalimbali kidunia, lakini halihusiani na si chombo cha FIFA au labda ni chombo cha UEFA. Kile ni taasisi tu ambayo inajihusisha na mambo hayo, na yenyewe na vigezo vyake. Tumeona inafanya vizuri, tumeona imetoa vigezo katika Afrika, tumeona imetoka juzi imetoa kuna zile timu 20 bora, lakini bahati nzuri timu zetu za Tanzania Simba na Yanga zimekuwa katika ile top 10, kwa maana Yanga kashika namba 9 na Simba kashika namba 10. Si jambo dogo, si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni kitu cha kujivunia, kwa sababu mpaka mashirikisho makubwa kama hayo yanatambua timu zetu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumekifanya. Lakini wale kwa vitu ambavyo wanapokuwa wanazingatia, wenyewe wanazingatia hizo points zao wanavyozikusanya ni katika local tournament pamoja na international tournament. Wanaangalia zile performance. Sasa tumeona watu wengi walikuwa wanadiscuss, wanasema inakuwaje Yanga anakuwa juu ya Simba na nini na nini. Kwa fakti zao wenyewe walizoziweka, ni Yanga imekuwa hivyo kutokana na kwamba wale wanadili pamoja na international na local. Kwa hiyo Yanga of course kapata pointi kwenye international, kwa maana ya ili kombe la shirikisho, na maana ile ya kwa ilikuwa imeanzia ni kuanzia mwezi May last year mpaka April 30 this year. Kwa takriban mwaka mmoja. Yanga amepata points kutokana na hii sana sana hizi za mwaka huu, kwa sababu mwaka jana hakufanya vizuri international. Kwa yeye kwenye local tu alitoa ubingwa wa FA ambao alitoa, alikuwa kule na Coast, ilikuwa ni mwezi wa 6. Kwa hiyo hizo nazo ni points zilizompa, akatoa tena nini ile ngao dhidi ya Simba na hizo rekodi zake za kumaliza ligi unbeaten. Hivyo ni vitu vingi ambao zile klabu ile shirikisho inaangalia. Kwa hivyo vitu ndio vingi vimevipa point Yanga, lakini kuangalia kwa Simba, Simba ikabaki na point zake zile international. Kwa sababu Simba mwaka jana hakupata kombe lolote international la local, hakupata ngao, alitoa nusu finali na Yanga mwaka jana, kama ilivyokuwa mwaka huu katoa nusu finali tena, alifungwa tena na Yanga kwenye ngao. Kwa hiyo Simba kilichombeba ni zile zile points. Na umeona sasa wanakimbizana kwa uchache sana. Kwa sababu Yanga kashika namba 9 na Simba namba 10. Kwa sababu Simba kilichombeba Simba pale ni point tu za kimataifa, kwa kifupi. Ni point za kimataifa, kwa sababu Simba kwa record ambazo ziko CAF mpaka sasa hivi Simba ana point 35. Ana point 35 CAF na Yanga ana point 15 CAF. Zile ambazo za statistics za CAF. Kwa hiyo kuna tofauti ya point 20 hapo. Kwa hiyo kwa sababu ile shirikisho linafanya ni kama nilivyosema na ligi za local tournament. Kwa hiyo Yanga kwa misimu hii miwili tunasema amefanya vizuri zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo that's why imepelekea kufanya nani kuwa hivyo, kufanya msimamo kuwa hivyo kwa mujibu wa vigezo vyao. Na wale wanaangalia sana sana kwenye local, wanaangalia ligi, wanaangalia na mashindano na kombe la FA. Lakini watu wengi wamekuwa wakilalamika kwa sababu kuna nchi nyingine wale wanasema ni international, lakini kuna nchi nyingine, mfano Ujerumani. Ujerumani hawana FA. Yaani FA, ile kombe la FA ni hizi nchi ni kama zile tunasema ni kama zile za Commonwealth. Yaani nchi ambazo zimetawaliwa sana na Uingereza. Ujerumani hawana, Spain hawana. Kwa hiyo hata zile timu za Spain zilishatoa malalamiko kwa sababu kwamba zilisema kwamba zisiwekwe kwenye hii kwa sababu wenyewe hawana mashindano ya FA.
Mfano Ujerumani wenyewe wana ligi tu. Yaani ile ligi zile timu tatu za mwanzo zinacheza nini? Zinacheza Champion League. Na timu mbili ya 4 na 5 zinacheza Confederation ambayo kule Ulaya wanaita Europa. Lakini ukija Uingereza sasa, Uingereza ni kama huko kwetu Tanzania. Uingereza timu 4 za ligi zile za kwanza zinacheza Champion League. Alafu yule bingwa wa FA, wanakoma ile FA ambao kesho kutwa wanacheza Manchester United na Man United, ndio wanaenda kucheza Europa. Pamoja wale mafinali wawili wanacheza Europa. Lazima yani timu zote zinaingia finali kwa sababu kule kuna nafasi mbili zote zinacheza Europa. Umeona? Sasa watu wengine wakasema bana, sisi mtakuwa mnatunyima points na vitu kama hivyo, kwa sababu vile ni kama nilivyosema ni taasisi tu binafsi ambayo yenyewe imejiwekea vigezo vyake. Kwa hiyo hakuna haja ya sawa Yanga kwa hizo takwimu zao Yanga yuko mbele, lakini kwa hiyo hakuna haja ya watu kuleta nani sana kwamba kujiona kwamba ni hapa. Cha msingi ni kuona kwamba timu zote zimeingia katika ile na katika timu zetu zimeingia katika 10 bora. Ya kwa kifupi ndo hivyo kutokana na takwimu zao. Lakini sasa tukija hiyo ni tofauti na hiyo, kama nilisema kwamba hilo shirikisho ni alihusiani aliko chini ya chama, shirikisho lote la mpira aidha ulimwenguni au Afrika. Ni watu tu ambao wenyewe tu wameamua tufanye hiyo kazi ya collect data, na wanafanya vizuri kiukweli, kwa sababu wanazunguruka manchi kutafuta hizo data na kuja kuzimanipulate na kuzidisplay. Ya, lakini ukija sasa kitakwimu zile zenyewe za CAF zile kama za CAF zenyewe zinabaki pale pale kwamba Simba bado anaendelea kuwa namba 9 hizo takwimu za mwisho ambazo amezifanya CAF, na Yanga anaendelea kuwa bado namba 22 akiwa amefungana na wale anaocheza nao finali kesho, nusu finali Marumo Gallants. Sasa CAF wenyewe wana CAF kwamba kwanza naomba nielezee kuhusu za CAF. CAF wenyewe, CAF kama CAF hawadili na local tournament. CAF wenyewe wanatoa point kutokana na mashindano yao, kwa maana ya kombe la shirikisho na kombe la Champion League kwa vilabu, na kwa national team mashindano yao haya kama ni ya AFCON ndio points zinakuwa hivyo. Na nipende kuweka kitu kimoja, unaona kwa timu kama Al Ahly mpaka sasa hivi anaongoza, ana pointi ngapi? Ana pointi 73. Unajua pointi hizi zinapatikana kivipi kwenye CAF? Zinapatikana kutokana na appearance na ushindi kwa kwenye mashindano. Timu kama Al Ahly unaona, yani ile Al Ahly ina mwaka sasa hivi karibu wa 10, kila mwaka inashiriki kwa yani kwa 10 consecutive years inashiriki haya mashindano. Aidha inatolewa makundi, robo finali, nusu finali, au kwa hiyo inazidi kujizolea points. Na kwenye CAF points zinatolewa hivi kwamba Champion League wenyewe na count, ukishinda mechi moja ya Champion League sawa, kuanzia kwa na wenyewe wanaanza kucount kuanzia ile first round hawahesabu. Ndio maana uliona hata mwaka huu ilivyoanza zile mechi za awali, kama ile Yanga alicheza na Zalani wale wa South Sudan, alifunga kina Mayele, alifunga hat-trick, lakini CAF zile mechi waga ni za awali, hawazihesabu kitu chochote. Ukishaingia first round ndio CAF wanaanza kucount. Na kwenye Champion League ukishaingia first round wanacho count, ukishinda ni 1.5 points. Kila utakaposhinda mechi unapata alama 1.5 kila utakaposhinda point, mpaka unapokuja kufikia hatua ya group stage ya robo finali. Ukiingia nusu finali, ukishinda kwenye Champion League una ushindi mmoja unahesabika point hizi zinakuwa recorded miaka yote unaocheza zinakuwa point hizi, point 2. Upande wa shirikisho sasa, shirikisho ukianza first round mpaka unakuja kucheza ile playoff ile ya timu ambazo zinatoka klabu bingwa kuja wenyewe ni nusu point, 0.5 points. Sawa? 0.5. Unaona hapo kuna difference ya point moja. Yaani ukicheza klabu bingwa wewe ukishinda mechi una 1.5, ukicheza shirikisho una 0.5. Hiyo ni kwa mujibu wa CAF wenyewe na ni zao hizo walizojiwekea hizo criteria zao. Na ukija ukifika nusu finali kama stage aliko Yanga, kama juzi Yanga alivyoshinda juzi dhidi ya Marumo. Ukiingia nusu finali ndio unapata pointi. Wakati kwa ni Champion League nimesema unapata pointi hizi pointi 2. Sasa zile pointi ndio zinakuwa kadri unavyoshinda na kadri unavyoshiriki. Umeona kama sasa hivi Simba ana mwaka ana msimu wa 5 mfululizo anacheza ya mashindano.
Ndio kwanza sasa hizi ana pointi 35 kutokana na zile mechi alizokuwa akishinda zina kaunti. Imagine Al Ahly ana pointi 73. Al Ahly anaongoza na pointi 73, Simba ambayo inashika namba 9 na pointi 35. Ina maana hata zile pointi za Simba ukizidisha mara mbili bado ufikii pointi za Al Ahly. Na hizo ndio vigezo vya CAF. Na CAF kwa mwaka periodization yao wanafanya ranking ya klabu mara hizi mara tatu. Mara ya kwanza wenyewe wanaita, mara ya kwanza inakuwa ni baada ya haya mashindano kuisha, baada ya fainali. Watatoa hizi fainali za shirikisho pamoja na Champion League ambazo zitafanyika mwezi wa 6. Mabingwa wakishapatikana sasa CAF ndio wanakuja wanatoa sasa ile ranking accordingly na hizo points za kila club plus na zile ambazo timu zimeshavuna tokea kipindi cha nyuma. Hiyo ndio wanapoanzia hapo. The second, hiyo ndio inaenda mpaka msimu unapoanza kuja ule mwezi wa 8, wataenda na point hizo hizo mwezi wa 8 ambapo itakuja kuanza ule msimu mpya sasa wa mashindano ya vilabu mwezi wa 8, wataenda na hizo hizo points. Hizo hizo points zitaingia nazo. Na zile timu 10 ambazo zitakuwa kwenye 10 bora, zile zitakuwa kwenye 10 bora ndio mara nyingi zinakuwa zinataka kuanza first round kwenye Champion League, hazichezi hizi preliminary round, ile round ya awali. Mwaka jana zilicheza timu 6. Mwaka juzi nakumbuka Simba alicheza na wale wakatoka na Jwaneng Galaxy alianzia round ya kwanza. Lakini mwaka jana haitakiwa acheze, lakini kwa sababu mwaka jana timu nyingi zilithibitisha. Unajua CAF ina wanachama 56 sasa hizi. Ina wanachama 56. Hadi Zanzibar ni mwanachama wa CAF. Sasa mwaka jana timu nyingi zilithibitisha kushiriki. That's why wakachagua timu zikabaki nafasi 6 tu ambazo ndio zitakiwa zianze first round. Na ndio maana tuliona hadi Simba, timu nyingine zote, Zamalek wote walitoka kwa sababu walichukua tu zile timu 6 ambazo ni top. Al Ahly, Wydad, Raja Casablanca, Esperance, Mamelodi pamoja na TP Mazembe alikuwepo. TP Mazembe akaflop tu mwaka huu. Mwaka jana alikuwepo kwa sababu alicheza hadi nusu finali ya shirikisho, alitolewa na Berkane. Kwa hiyo hizo ndio timu 6 zilianzia. Kwa hiyo ina maana mwaka huu baada ya huu bingwa sasa ukishapatikana huu mwezi wa 6, ndio mwezi wa 8 wataanza na takwimu hizo hizo ambazo watafuga. Baada ya hapo timu zitacheza. Zikishacheza inapokuja kuingia hatua sasa za makundi. Yaani umeshamaliza pale kwamba hii umeshacheza umeshatoka, sasa CAF inapotaka kupanga makundi sasa. Makundi ya klabu bingwa na makundi ya shirikisho. Hapo ina maana kuna timu ambazo zitakuwa zime direct qualify kwenye shirikisho na kuna zile ambazo zilikuwa zinacheza zitakuwa direct zime qualify kwenye Champion League na kuna zile ambazo zilikuwa zinacheza Champion League zitashuka kuja kucheza playoff ya shirikisho. Sasa zikishamaliza ile michuano ile inapoenda kupanga sasa zile makundi sasa ya shirikisho pamoja na Champion League, CAF tena inakuja na rank. Kwa sababu hapo kuna mechi zitakuwa zimeshacheza. Nyingine unaweza kukuta zimetolewa na nini na nini, wanakuja tena na rank yao. Hiyo ni rank ya pili. Sawa? Wanakuwa wakishaweka hiyo rank ya pili, zinaenda. Wanaanza kucheza makundi, mechi za makundi zinaisha, na zikishaisha mechi za makundi, wanakuja wanacheza na mechi za robo finali. Sawa? Zikishamaliza kucheza mechi za robo finali za shirikisho pamoja na Champion League, CAF inakuja kutoa mkeka wake. Ndio huo ambao imeutoa tena juzi huo. Imeutoa juzi baada ya hizi timu, na hata uliona kuna mkeka ule uliotoa CAF wal highlights zile timu 8 ambazo baada ya robo finali zimeingia nusu finali. Sasa ndio CAF ametoa rank. Baada ya hapo sasa ndio wanakuja kumalizia hizo timu zilizoingia nusu finali mpaka finali. Yaani hizo ndio wako very open, ndio takwimu zao zinavyokuwa. Kwa hiyo sasa tunaona sasa. Kwa hiyo hili shirikisho la kimataifa lote lenyewe lina compile vyote international pamoja na local. CAF yeye adili kabisa na ligi za ndani. Yeye anachojua, kwa sababu yeye anachojua ukishakuwa bingwa kule wewe njoo kwenye mashindano yake, ana vigezo vyake. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ya hiyo taasisi, hiyo shirikisho pamoja na CAF wenyewe.